So sisi tunasema hivi, 2027 kama hujafanya kazi na then unaleta matako yako ndogo unakuja tena kukampeni hapa, utakimbia. Sikudanganyi, utakimbia. Na this time round hatupigi mtu kura, pia sisi tunasimama tusikiako utamu ya hizo vitu. Mimi sitapigia mtu kura, sitapigia bwana. Ati mimi nipigie mtu kura speaker, na mimi pia nataka kusimama. Mwenye nitapigia tu kura ni Karen Nyamu, Babu Owino na wao tu, lakini ati zingine siwezi. Tunaweza pigia tu watu wenye wanaweza tu empower kama kina Karen Nyamu, kama kina Jalas, au ndio watu tunaweza sema wakiomba kura tunaweza tamani. Yeah. Leta hiyo information.
Mr. Speaker, mimi nataka niulize members. Amesema yule mtu anaweza pigia kura ni Karen Nyamu na nani? Na Babu. Karen Nyamu anasimama women rep Nairobi. Wewe unatangaza senator Kisu Siaya. Wewe kura yako itakuwa Siaya tena ikuwa hapa Nairobi? Ushaipiga kura wewe?
So nishauliza question yake. Haya, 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 wewe,
Order, order. Nimejua.
wewe nyamaza.
Unasumbua ndio maana
The more unaeko, the more naongea. So Mr. Speaker, Nuru amesema ya kwamba mimi kama Oriati B nasema nitapigia Karen Nyamu kura kama women rep, mara Babu kama governor, na mia pia mimi 2027 nataka kusimama. Mimi 2027 pia naweza badilisha akili nisisimame na nipigie watu kura. Niko na right. So Mr. Speaker, nikisema hivyo najua naweza wapigia kura in which capacity. So hizo ndio vitu tunaangalia kwa nchi yetu. Lazima 2027 maisha yetu ibadilike hapa sisi wote. Ukaa kwa gunia, najua hata gunia imechoka. Hiyo gunia umekalia kimi imechoka na wewe. 2027 mtu mwingine akalie ama ni aje? So mimi nataka hivi 2027 tuangalieni mbele, si kama vijana tubadilishe background yetu. Speaker kule nyumbani, wewe usimame MCA pale wa Savana, mimi senator Siaya County. Juu mwenye naenda kusimama nayo ni mtu ashaenda, ashakufa.
Kuwa na msimamo.
Oria ketna gine na kanyo.
Nakupea namba, sio wasiwasi. Hadi mimi namba.
Weka kwa hiyo toa. Oria kuja ushike nini? Makna kanyo. Aya, asanteni sana.
Hii ni yake, hii ndio yake.
Langu jina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta Muigai.
Mr. Speaker, nimeona mtu mwingine akikuja hapa kusema ya kwamba Khalwale ndiye inafaa kuwe governor wa Kakamega County. Mr. Speaker, mimi ni mwana Kakamega. Mimi Nuru Okanga na kaanga nyumbani. Nyumbani sasa hivi wameamua ni mama Alice Muhanda. Khalwale yeye arudie tu hiyo seneta yake, tunampenda, lakini mambo ya governor hajafika kuwa governor wa Kakamega. Tunataka mama raundi hii kwa sababu wamekuwa wanaume hapa pale Kakamega, tumekuwa na Oparanya akafanya kazi mzuri, akawacha kaunti kama yuko namba 2. Tumeweka huyu Barasa ameweka kaunti yetu namba 37. So Mr. Speaker, sisi kama watu wa Kakamega, mimi kama Nuru Okanga personally nikisimama Kholera Ward, mimi ndio chief campaigner wa mama, na wamesema mama Alice for governor Kakamega. Hapo nitatoka. Mr. Speaker, nataka niongelee tu mwingine amesema hapa ya kwamba ati ukabila. Sisi kama Waluhya hatuna ukabila hata kidogo, na hiyo utagree na mimi, nitaleta facts zangu kwa meza. Mr. Speaker, kwa nini nasema Waluhya hawana ukabila? Sisi Waluhya, chama ya ODM imekuwa Western, chama ya DCP ndio iko Western, chama ya UDA imekuwa Western. Nauliza aje, umeyaienda ukapata Ford Kenya Mount Kenya? Umeyaienda ukapata ANC Nyanza? Umaienda ukapata ANC Eldoret? Hawa watu wanatu blackmail sisi kama Waluhya. Wanataka vyama zao tusiwasimamishe Western, na sisi vyama zetu atizibaki tu kwa local ya kijiji. Tumesema, mimi kama Nuru Okanga nasema venye Waluhya wanafanya democracy saa hii DCP wamesimamisha mtu pale Malava. Pia 2027 Wakikuyu mruhusu Eugene Wamalwa atafuta candidate kule Mount Kenya. Nyinyi mnajipenda sana watu wa Mount Kenya. Ikifika masaa ya party mnaanza kuleta complication. Mimi kama Mluya mwenye nimetairiwa saa 2:30 naambia watu wa Mount Kenya mkubali vyama mingi zitawale huko kwenyu, ndio tutawaheshimu. Kama mwezi pata hiyo rules, mambo ya political party, tutajua ya kwamba nyinyi watu wa Mount Kenya mnajipenda. At the same, Mr. Speaker, pia watu wa Nyanza, mandugu zetu, mruhusu pia DAP iingie Nyanza, ndio tujue pia nyinyi mnapenda Waluya venye Waluya wanapenda ODM. Hata mimi Nuru Okanga, mimi ni memba wa ODM na niliacha ANC, niliacha DAP. Tunataka Kenya mzima, kila mtu, kama wewe uko na chama na wewe ni kinara, simamisha mtu kwa mahali popote. Eldoret pia nyinyi mkubali vyama mingi ziingie huko, sio kuimba tu Ruto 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 na mnauliwa kama mende, mnateswa kama kunguni ikiwa kwa kitanda. And Mr. Speaker, nataka ni summarize na hii mada ya huyu mama. Huyu anakaa macho kama pusi. Huyu mama Samia Suluhu Hassan. Wewe Mama Suluhu Hassan, mimi kama Nuru Okanga right now I'm standard 8. Oh, okay, nimesahau hujui Kizungu. Haujui Kizungu. Wacha nikuongeleshe na Kiswahili. Saa hii mimi ni mtu wa darasa la 8 na saa hii niko kidato cha pili. Hiyo ndio unaelewa. Na nikikuja Tanzania naweza fundisha hawa Tanzania wako wote Kizungu. Na Mama Suluhu Hassan nilikuambia, na mimi sitaki ugomvi na wewe. Na ukifungua ugomvi mimi niko chonjo. Heshimu wa Kenya. Sisi kama Wakenya tuzaangi viwete. Ukirudisha Wakenya wetu, pia sisi tunachukua viwete wako tunaweka kwa container tunarudisha. Wanaombaomba hapa town OTC wamejaa, wanakaa pale kama siafu. Mama Suluhu Hassan, tafadhali, Kenya pesa yetu iko na dhamana kuliko yako. Wasichana wako wanafanya hapa Umbochi, wanakuja wanajenga magorofa huko Tanzania. Akitoka hapa na 10,000, yeye ni bilionea Tanzania. Heshimu wa Kenya wenye unaheshimu ukienda kwa choo, ukikunya mapi Yesu rudi kwa matako. Heshimu wa Kenya kabisa, Mama Suluhu Hassan. Na ukiendelea hivyo, mimi nakuja kukutafuta one on one, tuingie kwa kitanda nikutoe kutu,
Omundu kwa mundu. Omundu kwa mundu. Omundu kwa mundu.
kwa sababu mimi ni mwanaume. Mimi nataka mnitafutie huyu mama, kama hawezi fikiria, mimi nanyorosha yeye kwa kitanda, kwa sababu najiamini. Inaonekana huyu mama kutu ndio inamsumbua kila saa, anaguza Kenya, kila saa anaguza Kenya. Last month unataka mwanaume Mkenya, tutakupatia PK Salasi akuoe. Sisi hatutaki ujinga, heshimu nchi yetu. Kama nchi yako umetengeneza, aungekuwa unaturushia hapa viwete. Beba viwete zako peleka huko Tanzania. Unasema umeunda nchi na Wamasai ndio wanatuuzia dawa za kisonono hapa Kenya kutoka Tanzania. Wasichana wako wanakuja wanatupea kisonono, tena unatuma Wamasai wanatuuzia kisonono kidawa. Wewe mama wewe, Samia Suluhu Hassan, hii ndio mara yangu ya kwanza na ninakupatia onyo. Don't touch Kenya. Okay, hujui Kizungu. Usiguze Kenya. Usiguze Kenya. Kenya tumesoma kama mimi ni mtu I'm standard 8 but I'm speaking English. When I'm coming to Tanzania, I speak nini sasa? I'm very wise man. Hujui Kizungu. Naambia mama Mr. Speaker nikisummarize.
Very wisdom man.
Huyu Mama Samia Suluhu ako na tabia mbaya katika nchi yetu. Na hiyo isemwe ukweli, kama hata ng'ombe wanyama wa Mama Suluhu Hassan wa kike wanatoka huko wanaingia huku Kenya, wanachukua mimba wanaenda kuzalia huko. Tuna provide mpaka wanyama wako, mawanyama wetu wa kike wanawapea mimba, alafu natudharau sisi. Tumefunga ndume, simba zile zinapeana simba za kike huko mimba, alafu wewe unasimama kwa media unasema ati kama huwezi wewe ni Mkenya usifanye huku biashara.
Biashara kumbafu wewe. Wewe kwanza hauna mzee, na mimi nitahakikisha, I swear before God. I swear na hapa mbele ya Mungu juu kizungu. Na hapa mbele ya Mungu nitahakikisha nimeingia Tanzania na nikuje kimawimbi mawimbi hapo State House na tujifungie huko ndani. Usipotoka na mimba na jinyonga. Wallahi. Heshimu wa Kenya wewe. I rest my case.
Atoke na Central. Atoke na stomach.
Atoke na stomach. If you cannot get stomach, you are going to show you.
Order, order, order.
Haya, tutulie. Asante sana Bwana Spika. Mimi nikianza na hii mada ya Samia Suluhu, nataka kusema ya kwamba sisi kama Wakenya, si kujiintroduce, mimi ndio Chief Whip. Wengi wananijua hapa kama Chief Whip.
Ong'ondo Were.
Nataka kusema ya kwamba sisi Wakenya na Watanzania, uhusiano wetu umekuwa mzuri sana, na hatutaki kuona ya kwamba uhusiano wetu unakuja kuharibika ikifika mahali ya kufanya biashara, kwa sababu Kenya ni nchi ambaye iko mbele sana kiuchumi ikilinganishwa na nchi ya Tanzania. Mimi kama mwalimu.
Spika, maneno ni mingi na mimi naitwa Oriati Bin, natoka kule Siaya County na 2027 naenda kukua Senate wa Siaya County. Manake Oburu hayuko kwa hali mzuri, Mr. Speaker. So Mr. Speaker, mi sina kazi mingi sana. Mtu naenda kucompete naye amechoka zaidi. So Mr. Speaker, nataka kuenda kwa mada. Na hii mada nataka kuenda kwa hii mada Mr. Speaker, nataka kuanza na mada ya Tanzania. Then nikuje hii mada ya wabunge. Mada ya Tanzania, Mr. Speaker, sisi ndio tuko kwa country peaceful sana in the world. Kenya ndio country peaceful sana. Lakini unapata hii peaceful country ndio watu wetu wakitoka waende Tanzania wanateswa. Waende Kongo ama Burundi wanateswa. Na hii mimi sitaki kubembelezana na mtu hapa. Hii nataka tu kusema without fear of contradiction. Madam Samia Suluhu ni dikteta. Mama roho mbaya zaidi.
Naenda nimtoe kutu.
Mama kila kitu yake, kila kitu ya Mama Samia Suluhu ni kali. Akipika chakula ni kali, haikuliki. Huyu mama ni dikteta sana. Na hii ndio nataka kuambia Watanzania wenye wanalamba matako ya huyu mama. Nataka kuambia huyu mama tunajua vizuri anawafinya na mnamuogopa tu. Anawafinya. Huyu mama kuna roho mbaya zaidi. Na sisi kama Wakenya tunasema hivi, leo usiku tunataka kubeba Watanzania wote kwa gunia tupeleke kwenu.
Viwete.
Wanaenda na train asubuhi wafike huko kwako. Wewe umetuzoea sana. Sijui ni nini uko nayo. Uko na nini Madam Samia Suluhu? Tanzania ni empty kama akili yako. Then unaleta matako yako unaanza kutesa Wakenya.
Ongea lugha mzuri kwa
My friend, mimi sikuli kwa Madam Samia Suluhu. Madam Samia Suluhu, you must respect Kenyans.
Kwa swali moja.
Piwa Baldadash, Gribish,
Rabbit.
Radical. Unajua mimi Mr. Speaker, hatutakaa hapa, lazima tufanye nini? Tupiganie wa Kenya wenye wako nje, Mr. Speaker. Unapata Burundi, Mburundi akikuja hapa unaona ni kama ako Ireland. Burundi akikuja Kenya ni kama ako Ireland, ni kama ako USA. Mkongo akikuja Kenya ni kama ako USA. So sisi wa Kenya pia tukienda nje tunateswa huko nje. Na Wakenya ndio wasomi. At least wamekuja kushare some ideas, some kizungu huko Tanzania na muoni. Tanzania gani? Nuru, peleka matako ndogo huko ba. Najua watu kama hawa ndio wanafaa kukuwa deported huko Tanzania. So Mr. Speaker, nataka kuambia Madam Samia Suluhu ya kwamba tumekasirika sana na wewe. Hatuna haja na tuna biashara, na mimi hakuna siku nitawahi kuja Tanzania. Sina haja na Tanzania. Mali pesa ni valueless. Akili ni valueless. Kila kitu ni valueless Tanzania.
Mashoga Tanzania.
Masomo hakuna. Mashoga Diamond ndio ule ni bibi wa Nuru.
Tanzania.
Bibi ya Kasipul.
So hizo ndio vitu tunataka kusema, hizo ndio vitu tunataka kukataa, ya kwamba Tanzania haiwezi tuletea ujinga. Lazima Matanzania waogope wa Kenya, kwa sababu Kenya ndio watu wamesoma, Kenya ndio watu wako na elimu.
Elimu ama elimu?
Nimekasirika sana, nimekasirika sana.
Elimu ama elimu?
Speaker, nimekasirika. Bwana, ambia Nura nipe time. Kenya ndio wasomi wako, Mr. Speaker. Therefore, Madam Samia Suluhu lazima waogope wa Kenya. Oscar Sudi ndio mtu hajasoma nchi yetu ya Kenya, lakini akiletwa Tanzania anafundisha all Tanzania. Wewe tulishakuambia Madam Samia Suluhu, tulishakuambia wewe tutakupea Steve Simple Boy ya kuowe. Kutu ndio uko nayo mama, kutu inakusumbua na akili pia una masomo yako pia ni nasari kama ya Nuru. Tumekasirika sana. So tunataka kuambia Madam Samia Suluhu lazima you must respect Kenyans. You must respect Kenyans. Hakuna kitu Tanzania inatuzidi nayo. Hakuna kitu Tanzania inaweza tuzidi nayo. Then wabunge yao pia wanaongea kama tako zao. Wanatuambia eti Tanzania, eti Wakenya wana nidhamu. Nidhamu gani? Nidhamu inakulwa. Sisi tuko na akili ngumu na tumesoma, na pia nchi yetu ya Kenya tunapeleka president mahali hataki ya kuenda, ni mahali tunataka ende. Hamwezi tu control. Hamwezi tu control. Mimi sina haja, sitawahi kuja Tanzania. Ndio maana naongea venye nataka. Naenda kufanya nini? Naenda kufanya mimi nimezaliwa nini?
Abductiwa.
Nimezaliwa Siaya County.
Abduction.
Na huko ndio kwetu. Na Tanzania pia hawezi toka Tanzania kuja abduct ya TB mio, tumegongana vibaya sana. Unanipeleka wapi? So wa Tanzania lazima mfunguke akili, mfunguke macho na muheshimu wa Kenya wakikuja Tanzania. Na wa Kenya ninyi pia mrudi kwetu. Tanzania sio nchi ya kuenda. Tanzania ni nchi ya kuenda, Mr. Speaker. Tanzania uko na 50 bob ama mia, huko ni milioni 2. Sasa ile ni nchi. Nchi valueless, kila kitu ni valueless, akili, pesa, kila kitu valueless. So mimi sitaki kuongelea mambo ya Tanzania. Watu wameshinda na dera, asubuhi jioni dera. So mimi siwezi ongelea mambo ya Tanzania kupita hapo. Lazima waheshimu wa Kenya. Nikirudi nchi yetu ya Kenya, Mr. Speaker. Nchi yetu ya Kenya pia ndio iko na shida sana. Wewe unapiga kura kama kijana. Ukishapiga kura after 5 years imeisha, mbunge anakuja kwa ground, mnafuatana na gari yake kama wenda wazimu. Ambia huyu mbunge, yes, wanasema walienda kuwawakilisha. Mbunge kama kuwakilishi, Mr. Speaker, si akupatie kazi. Kama hawezi kukupatia kazi, si akupatia nini tenda. Hizo ndio vitu mimi napiganianga. Mimi hakuna siku, Mr. Speaker, utaiona mbunge akuwe nani, akuwe Babu, akuwe Salasya, akuwe nani, amekuja hapa then akitaka kutoka eti nafuata gari yake. Mimi siwezi. Hizo ni pure baldadas, gribi. Wapatie watu kazi. Wawezi tupatie kazi juu wanajua maybe kuna watu wako na akili hapa kuliko Salasya. Kwanza Salasya kuna roho mbaya sana. Roho mbaya sana. Hawezi Salasya huyu, Salasya huyu.
Kwani Salasya yako kwa mada?
Salasya hawezi.
Spika, Salasya yako kwa mada.
Bwana Nuru, shut up.
Salasya yako kwa mada.
Shut up.
Ingia kwa mada.
Hiyo ndio mada, Mr. Speaker.
Ah, Salasya yako kwa mada.
Order, order, Nuru.
Salasya yako kwa mada.
Bwana Nuru, bwana, acha kunidistract bwana.
Ah, hapana.
So Mr.
Hatuta debate hivyo kama watu wajinga.
Speaker, wabunge kama wakina Salasya hawezi empower my youth.
Kwa mkono hauna akili.
Wawezi empower my youth. Wewe uko na kila chai kupea kazi.
Salasya yako kwa mada, Mr. Speaker. Lazima heshima
Anafikiri kwa nini?
So Mr.
ipatikane bwana.
Speaker, lazima tufafanue. Wewe kama umezoea kuchukua ndao utuchukua peke yako.
Unabishana na mtu mwenye amekushinda mara 100.
Ah, ongea.
Umepewa 700 bado uko hapa.
Kwenda huko.
Mr.
Acha upumbavu bwana.
Speaker, watu kama hawa ndio wafai kukua kwa hii bunge.
Hebu nyamaza, hebu nyamaza.
Kwani Salasya yako kwa
Akae kwa space yake bana.
Nyamaza kidogo.
lazima tuheshimu watu.
Nyamaza kidogo. Order, order, order.
Kaa kwa space yako Bwana Nuru.
Salasya yako kwa mada.
Order, order.
Hayuko kwa mada.
Order.
Alafu nini?
Order, nafanya hivi. Ingia kwa mada.
Sio ndio mada, Speaker.
Salasya iko kwa
Mimi kitu nataka
Salasya yako kwa mada.
mada. Ni Malala.
order, Nuru. Order, order. Kitu ambayo ilikuwa kwa mada ilikuwa Malala. Salasya iko kwa mada.
Alafu sasa nini?
Tuongee mambo ya Malala na mambo ya Tanzania na mambo
Be a wise man, don't be a stupid man.
Bwana Nuru, hutanieko kama naongea.
ya wabunge.
Nuru hata nieko kama naongea, Speaker. The moment ananieko, the moment pia mimi naendelea kuongea.
So Nuru pia
I'm protecting Salasya because
Tulia.
sawa, sawa.
Salasya amenisupport sana.
Tumekubali.
Lazima nimsupport, nimprotect.
So enda kusupport, enda kwake huko.
So pia
Don't be a chameleon bwana.
Speaker, sitatoka kwa Salasya.
Haya. So Mr. Speaker, hawa unipe time Nuru.
Pia mpe time ya.
Kama hujanipea time nitastick up. So hapa Mr. Speaker, hapa lazima tuangalie wabunge wenye wanaweza tusaidia. Ukipea mbunge kura, make sure muko kwa agreement. Akupe kazi ama kama hujasoma akupe tenda. Kama hawezi kukupatia hizo vitu zote, then jua huyu mtu hana haja na wewe. Wawezi tu empower kwa sababu wataki tubadilishe makwetu. Wanataka tu makwetu kuwe the same. Na sisi ndio tunapigia kura. Passaris hapa alipewa kura. Aja, pesa ya ngafu ijulikani 8 million per year. Sijui inaenda wapi.